Kwa habari na matukio mbalimbali, bonyeza neno subscribe kisha kengele. Asante.
Ni aje ni aje, karibu sana kwenye ofisi za Live Africa Media. Unaweza kutahara siku kwenye page yetu ya Instagram kwa kuandika Live Africa Media. Pia YouTube channel tunapatikana kama Live Africa Media. Kumbuka kushare pamoja na kucomment ili wa kwanza kabisa kupata zile info zote ambazo zinakuwa zina headline kila kona. Na leo niko na the biggest exclusive interview kutoka kwa Nancy. Mambo vipi?
Poa, fresh.
Mzima? Ishi zinaendaje kwanza?
Ka.
Kama kwanza ni watu gani ambao umewafollow kwenye kurasa yako ya Instagram?
Mfuro watu wengi. Mfuro watu wengi.
Ni watu gani ambao huwezi kuwafollow kwenye page yako ya Instagram?
Mi mtu ambaye yani tabia zangu na zake hatuwezi kubounce pamoja, siwezi kumfollow. Nafollow mtu ambaye najua naweza nikagain kitu kutoka kwake.
Yeah. Country Boy alishawahi kutumia meseji za kimapenzi kuwa anakutaka, sio? Wewe ulimjibu vipi au kuna ukweli gani kati ya wewe na Country Boy mahusiano yenu?
Mimi na Country washikaji. Mimi na Country washikaji.
Kweli?
Yeah, sure, tuna chati. Nimeshiriki kwenye video yake na yeye ananitambua kama mimi ni video model kwenye moja ya nyimbo zake. Kwa mimi na yeye ni washikaji.
Hajawahi kukutaka kwa namna yoyote labda?
Yeye mwanaume, mimi mwanamke, chochote kinaweza kutokea.
Kwa hiyo tunaweza labda kwa siku ambazo zinafuata tunaweza kuja kuona kuna uhusiano mkubwa kati ya Nancy, inaweza ikatokea, lakini kati ya Nancy pamoja na Country.
Narudia tena, yeye ni mwanaume, mimi ni mwanamke, chochote kinaweza kutokea.
Au sio? Lakini tarehe ya leo na mwezi wa leo unakumbuka kitu gani katika maisha yako?
Nakumbuka tu ilikuwa ni mimi mwezi wa 10 ilikuwa ni kipindi cha graduation. Hizi tarehe zilikuwa ni tarehe za graduation. Kwa hiyo nakumbuka kuna siku tulizinguaga skuli kisa ya mambo ya kufanya fanya mazoezi kwa ajili ya graduation. Kwa hivyo, sitaki sana kuelezea sana, lakini jua tu hivyo kwamba tulizingua tu shule tarehe kama leo. Ilikuwa ni kipindi cha graduation, tunaita rehearsal. Yes.
Baadhi ya video vixen ni wengi sasa hivi, labda tukimwona Amber Lulu, tukimwona nani vile, wako wengi umeona. Sasa hivi tunaona wanajihusisha sana kwenye muziki, wameshatoka kwenye video vixen, sasa hivi wameingia kwenye muziki. Vipi kuhusiana na Nancy?
That's in up exclusive soon, soon.
Yeah. Soon.
Soon na mimi nitaingia kwenye muziki soon.
Na muziki wa aina gani ambao una admire sana kuufanya?
Mimi napenda sana trap. I love trap.
Trap music.
Yes, I love trap. Kwa nahisi hata nikiingia kwenye muziki ambao nitaufanya nitafanya trap.
Yeah. Tuimbie kidogo tu kwa mtazamaji wa Live Africa Media, tuone kweli una unyama ule, una ule uwezo.
Unanizingua.
Kidogo tu Nancy.
Next time sasa nikiwapa exclusive, najua hamtaka mkao wa kula.
Yeah.
Mimi nataka mkae mkao wa kula ili mjue nasi nitakufanya nini. Yeah.
Ni mwanaume wa aina gani ambao wewe huwezi kudate naye kabisa?
Mimi napenda mwanaume Mnyamwezi. Kama sio Mnyamwezi mimi siwezi kudate naye.
Mnyamwezi. Mnyamwezi kiaje labda?
Wanyamwezi wanaelewa, nikisema Mnyamwezi wanaelewa wenyewe. Mimi napenda Wanyamwezi.
Labda ukiangalia swaga zake, the way anavyovaa au the way ambavyo ana talk na nini, tuambie tu kitu kimoja.
Kitu kimoja.
Labda the way ambavyo ana dress huyu mwanaume, mimi napenda the way anavyo dress, the way ambavyo ana talk, au labda ni kitu gani ambacho unakiangalia sana kwa huyu mwanaume?
Yaani mimi nataka mwanaume yule ambaye tabia zangu na zake zinaweza zikamatch. Sawa, mimi Mnyamwezi.
Yeah, sure.
Kwa nataka na mwanaume wangu Mnyamwezi pia.
Yeah.
Kwa tabia zangu na tabia zake zikimatch, naweza kuwa naye.
Kuna maswali ambayo tunayapata sana tena sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba na iko reality, sio? Baadhi ya madirector wengi wanawataka video vixen. Hii ina ukweli gani?
Hili swali jamani, kila sehemu nitakayoenda. Mimi nafikiri labda hapo ni wewe mwenyewe video vixen umejiwekaje.
Yeah, sure.
Kwa sababu mwanaume, unajua mwanaume ni mwanaume tu muda wote.
Yeah, sure.
Hata ingekuwa ni nani asikutongoze kwa ni wewe nani. Ni wewe mwenyewe tu utakavyojiweka. Yes, kavutiwa na wewe.
Yeah, sure.
Kwa ni wewe mwenyewe utakavyotaka. Kama kwa sababu mi siamini kama anakuforce. I don't believe hivyo.
Yeah, sure.
Mimi naamini ni makubaliano tu ambayo wewe unajiwekea na yeye. Kwani wewe unaweza unashindwa kukataa? Unaweza kukataa, unaweza kukubali pia. Kwa mimi nafikiri ni video vixen mwenyewe amejiwekaje.
Au amejipangaje? Au anaichukuliaje ile swala. Hivyo. Yaani wewe utakapojichukulia director atakuchukulia hivyo hivyo. Trust me.
Kwenye mwili wako kuna tattoo ya aina yoyote?
Yeah, sure, not too.
Tattoo yako unaweza kutuonesha kidogo? Na iko sehemu gani?
No, iko pajani tu. Iko pajani. Ya kawaida, sio kubwa, sio ndogo, ya kawaida.
Tattoo yako imechorwa mchoro wa aina gani na inamaanisha nini?
Ni ua rose. Unajua mimi jina langu jingine naitwa Rose, eh?
Rosa.
Ukitoa Nancy, Rosie.
Rose.
Yeah, kwa hiyo nimechora ua la Rose. Waridi au waridi. Yeah.
Ni nani ambaye alikuinspire mpaka kuingia kwenye game ya video vixen?
Nakumbuka mimi wakati nakuwa nilikuwa napenda mambo ya kutokea kwenye video. Yaani, napenda mambo ya kutokea kwenye video. Yaani mimi nilikuwa tu napenda tu fame tangia niko mdogo.
Yeah, sure.
Napenda fame yani. Kwa hiyo ilikuwa haijalishi either ni kwenye video, niimbe, niwe video vixen, niwe mtangazaji, yani mimi nilikuwa I don't care, nataka tu kuwa na fame.
Yeah, sure.
Kwa wakati nakuwa nikajikuta kwenye vixen. Yani kwamba tu director aliniona sehemu akaniambia wewe una muonekano nakutaka kwenye video yangu. Hivyo. Kwa ndo nikaanza mambo ya video pale pale. Na mtu ambaye alikuwa ananiinspire kipindi kile alikuwa ni Nai Official.
Nani?
Nai Official.
Yeah.
Nai Official ndo alikuwa ananiinspire sana kipindi kile.
Na vipi kuhusiana na wazazi, labda walipokeaje issue mara baada ya kumuona mtoto wetu Nancy ambaye da ni mtoto wa Kikristo kabisa na nini anaingia kwenye video vixen, kwa sababu tunatambua mwanamke kujiingiza kwenye video vixen ni uhuni. Sentence hii ukikutana nao labda unaichukuliaje?
Mimi nafikiri unajua paka mtu anaongea hivyo anakuwa anaangalia background.
Yeah, sure. Yeah.
Mimi nafikiri kila mtu anachukulia huo mtazamo kwa sababu ya background ya ma video vixen ilipotoka. Hapo naongelea watu dada zetu ambao wameacha game, ambao wametuacha sisi sasa wadogo zao.
Yeah, sure.
Hapo namuongelea Gigy Money, namuongelea Amber Lulu. Ukiangalia nyuma mambo yao pamoja na tabia zao pamoja na vile jinsi mionekano yao ilivyokuwa kwenye videos. Na hisi ndio maana hata video vixen inachukuliwa kama ni jambo la kihuni. Lakini mimi nataka tu niwaaminishe wazazi pamoja na kila mtu ambaye ananiangalia sasa hivi kwamba video vixen sio uhuni.
Yeah, sure.
Video vixen ni kazi kama kazi nyingine.
Yeah, sure.
Na endapo utaichukulia serious basi utafika mbali, lakini kama ukichukulia poa utafika kokote. Yeah, hivyo.
Kazi yako ya video vixen toka umeanza mpaka sasa hivi ulipo, labda imekupa platform ipi?
Platform ni nyingi, napata deals, napata endorsement nyingi.
Yeah, sure.
Na naalikwa kwenye mapaa, kwenye masherehe ya watu, naalikwa kwenye event mbalimbali za wasanii kama special appearance, ambayo nikitokea kwenye special appearance nalipwa, sifanyi bure, yani sitokei bure, nalipwa. Pia kujulikana na watu. Unaenda sehemu watu wanakuwa wanakujua, wanakutambua. Pia connection ni nyingi, mtu anakuwa anakujua kwamba like kuna hichi na hichi na hichi. Kwa nini tusimchukue Nancy? Nancy kafanya hivi. Nancy mbona ana muonekano mzuri? Kwa hivyo mimi naweza kusema imenipa platform kubwa sana. Yaani mpaka leo nasimama hapa naongea mbele ya watu, watu wananisikiliza kwenye media ni kwa ajili ya video vixen. Mimi siimbi, mimi sifanyi kazi, mimi sifanyi nini. Ni kwa ajili ya video.
Umeshawahi labda kukomentiwa, labda umeweka picha yako kwenye mitandao ya kijamii, ghafla shabiki yako au mtu yeyote kaja tuka comment pale kaandika Nancy una muonekano kabisa, hauna muonekano.
Yeah, comments kama hizo zipo.
Zipo.
Zipo zinaboa, sikwambie mtu. Zinakera, zinafurukuta. Kwa unafuta tu.
Unawajibu vipi sasa watu kama ambao wanakutumia comment kama hizo?
Inategemea nipo kwenye mood gani.
Yeah, sure.
Nikiweka na mood mbaya, akinifyatua na mimi namfyatua.
Kwa kama katukana na unatukana.
Hivyo hivyo. Tunaenda sawa. Akinikuta kwenye mood mbaya, nikaa kwenye mood nzuri, naweza nikaweka kimoji nikacheka au nikaacha nisijibu kabisa.
Yeah, sure.
Kwa sababu kuna mtu mwingine anakuchokonoa maksudi tu ili umjibu. Maksudi tu ili akasimulia kwao kwamba umemjibu.
Yeah, sure.
Yaani kuna mwingine anajisikia tu kucomment ujinga. Kwa hiyo mtu kama huyo anataka kuumiza kichwa, unaachana naye. Lakini kama kuna mwingine unamwona kabisa huyu kadhamiria kabisa, huyo mimi ndo tunaendagana sawa. Ila lazima tuende sawa.
Mara ya mwisho Nancy ameenda nyumba ya ibada siku gani na lini?
Da. Nyumba ya ibada. Kanisani, right?
Yeah, sure.
Tani sio mwongo, kanisani. Kanisani sijaenda muda kidogo sijaenda.
Muda kidogo.
Yeah, lakini huwa namuomba Mungu hata nikiwa nyumbani.
Yeah, sure. Muda kidogo sijafahamu ni mwezi, mwaka au
Mwaka.
mwaka?
Mwaka, no, mwaka sio kweli. Kama mwezi.
Mwezi. Are you sure?
Yeah, sure. Unajua mimi niko kwetu eh?
Ah.
Unajua hujui? Na I'm telling you this, kama mimi nakaa kwetu, sikai kwangu, nakaa kwetu.
Hapana, sifahamu. Na wazazi labda wanachukulia the way ambavyo unaondoka, najua hizi kazi sometimes zinaweza zikawa za usiku na nini, umeona? Labda unapokuwa sasa unazifanya hizi kazi za usiku, unaporudi nyumbani kuanza kuogongea wazazi na nini, hichi kitu wanakichukuliaje? Au labda waisha kuweka kitako na mkazungumza chochote?
Yani uzuri ni kwamba mimi siishi na baba au mama, naishi na sister yangu.
Yeah, sure. Okay.
Kwa hiyo mwenyewe anaelewa kwa sababu yeye mwenyewe ametokea huku huku. Kwa anaelewa. Kwa na nikionaga nimechelewa kwenye video, huwa sirudi, bora nirudi kesho mapema.
Yeah, sure.
Usiku kugonga mlango nyumbani kwetu sio poa.
Ni nguo za aina gani ambazo wewe huwezi kuzivaa kabisa ukiwa kwenye video?
Ukishakuwa video vixen, ukishakuwa video model, I say huwezi kumpangia director nguo gani unavaa, yeye ndo anakupangia wewe nguo gani unavaa. Kwa sababu labda kuna shot ya beach, unajua huwezi kuvaa gauni, huwezi kuvaa, lazima uvae nguo ambayo inaendana na mandhari.
Yeah, sure.
Sawa. Labda tu director atakwambia tu labda usivae uchi sana. Vaa nguo ya beach lakini usivae uchi sana. Ni kwa ajili ya sheria za nchi, unajua BASATA hivyo.
Nancy, leo hii labda umechaguliwa kuwa kiongozi wa mavideo vixen hapa Tanzania, labda ni sheria zipi ambazo unaweza ukaziweka?
Yaani sorry nzuri sana, asante sana.
Yeah, sure.
Yaani sheria ambayo ya kwanza nitaiweka, yaani director hutakiwi kumtoa video vixen nyumbani kwao au kwake
Ndio.
bila kumwambia unaenda kumlipa shilingi ngapi. Yaani huo usumbufu nimekutana nao mara kibao, na ma video vixen wengi wamekutana na huo usumbufu mara kibao. Unakuta director anataka kupiga simu, Nancy uko wapi? Nipo nyumbani. Okay, kuna video hapa, njoo uje ushoot. Shilingi ngapi? Shilingi ngapi? Au njoo utakuja kuongea, utakuja kuongea. Poa poa. Unaenda pale una shoot, unajua I say video vixen ana kazi kubwa sana. Yaani mimi nakwambia bora msanii kuliko video vixen. Kwa sababu video vixen pale unabidi ujichekeshe, ujichezeshe kitu hata ukielewa, lakini unacheza unakakamaa. Yaani hivyo, yani da. Kwa mwisho wa siku umemaliza kushoot, director anaweza kukuminyia hata shilingi 10,000, 20,000, 30,000 hivyo. Hapo mjaongea chochote. Sasa ukimuuliza tena hii vipi? Yaani kwa mimi yani kikubwa tu ni hicho, nataka kuomba tu kwamba ningekuwa ni kiongozi wa video vixen, yani ningetoa hii kwamba director hutaki kumtoa video vixen kwao au kwake mpaka uongee naye, unampa shilingi ngapi?